Nikasema nini cha kufanya?
Basi baada ya kuingia mfukoni na mimi ninanyosha bwana. Hiyo dawa ya meno bwana.
Usijali.
Puche. Sasa hii nini? Mimi hiyo sijaipokea bado. Tena acha nikwambie. Hivi unajua mimi ni nguvu gani nimetumia kule?
Sasa Riyama, hiyo kazi umefanya nimefanya mimi.
Unasemaje?
Hiyo kazi umefanya nimefanya mimi.
Nimejimaliza.
Kivipi?
Hivi wewe unafikiria mimi kibaskeli tenga kubabaisha? Yaani mimi ni kuwadi wa kimataifa.
Sikiliza nikwambie kitu. Yeye mwenyewe amekiri wazi kwamba laiti ningekujua toka mapema ingekuwa hivi. Kwa sababu michezo unaiweza. Sasa nikapita basi haina haja
Wewe usiniongelee kigugumizi. Ngoja nikwambie wewe. Mimi nikienda tu kwa yule dada, naenda tu ile kumuona mdogo wangu. Anafungua wallet na jazo. Hapa dish dash, hapa dani, hapa mabangili, hapa vikuku, hapa maudi udi, ma perfume. Yaani nikakupeleke wewe ukanipe mia 1000.
Sikiliza Riyama. Acha hizo mshikaji wangu.
Usinitanie.
Mkundo Msimbazi huyo, wanamuita Albino.
10,000. Puche.
Sasa Riyama, sasa unataka shilingi ngapi?
Nakupa tu kiba maneno kama nilivyoyatengeneza sishindi kuyavuruga. Kwani ni neno dogo tu kumwambia yule bwana au ukimwi.
Hey! Halo, nashukuru leo nimekukuta. Nilikuwa nakutafuta wewe mwanamke siku nyingi.
Ulikuwa unanitafuta sasa ushanipata. Shida yako elezea, maana sisi ndo wanawake wa mjini hapa, watoto wa downtown hatuna wasiwasi.
Ilikuwaje mume wangu mimi Puche ukaenda kumtafutia mwanamke uso haya wewe?
Mume wako umemzaa wewe yule? Elimu chuo kikuu babu.
Sikiliza nikwambie wewe mwanamke.
Umemzaa wewe?
Kazaliwa kwa mamake lakini mume wangu yule.
Sasa wewe utaanzaje kusema mumeo? Ulimwanza wewe? Kwani unafikiri pipi ile?
Wewe mwanamke vipi? Mbona hujielewi?
Waache wenzako wale, unafikiri pipi ile itaisha utamu?
Sikiliza nikwambie nyewe.
Nisikilize nini utakachoniambia wewe?
Nyie malaya wa mjini msiojielewa.
Nilishaambiwa toka kwa mamangu huko nilikotoka, tena nimeambiwa mara tatu mwanamke nilokamilika.
Sasa kwa taarifa yako upo Puche, mimi ni mke wake halali wa ndoa.
Unaendana naye yule?
Muangalie kwanza, unaendana naye yule.
Nishajiona mwenzako, ndio maana nakuonea huruma wewe hapo.
Sasa kwa taarifa wewe, mimi yule ni mume wangu, mwanamke upo tena, ukome kumtafutia tafutia videmu visivyojielewa.
Unaendana naye. Taarifa ya nini? Habari au? Ha! Utakachona samani usije ukarudia tena kunigusa hiki kichwa eh?
Mwangalie. Unafikiri nakuogopa?
Nina
Mtaishia hivyo hivyo vibaskeli tenga, ndio maana hamuolewi ng'o.
wacha ajitulize kwa mtoto yule, mimi ni hali yule. Mtoto katulia, mtoto basmati, mtoto kajaliwa. Una nini wewe?
Sura imekuparama, mashavu yamekutisha, huna hata aibu.
Hautingi yako vijora wewe 6500 wewe mjini hapa.
6500 mjini.
Hapo ndo unatoka tena unaenda kuzurura hapo, sijui unaenda kwa mama mkwe sio?
Kwa taarifa yako mimi natoka jikoni hapa.
Unatoka jikoni, sufuria iko wapi hapa?
Una haya.
Unataka kuniambia jiko umeliacha huko, unatembea barabarani na uso.
Lo, kaa kibakuli cha vumba. Kwa taarifa yako mimi Puche mume wangu.
Sasa wewe unataka kunifananisha mimi naye? Wewe huna hadhi ya kuwa na Puche, ulivyo hapo huna tofauti na nyani.
Mpumbavu mkubwa wewe.
Shoga yangu umejitizama kwenye kioo na huo uwanja wako wa mwendo kasi.
Una tofauti na nyana wewe, umeshajiona? Haya.
Mwanaume huwezi kuwa naye kwa sababu hapo ulipo huwezi kujisafisha, unasugua uso, mguu unakushinda. Hebu tizama rangi ya uso na mguu. Nani atakutaka wewe?
Mashavu ya Lo, hilo mwangalie.
Nenda huko huko Masasi, sijui Masasi Ikwiriri, nenda huko huko babu we. Wa mjini waachie mjini wewe.
Tafuta mume uolewe, utulie, mwanamke kijana.
Vijola kavalia huko kwenu.
Pumbavu.
Ha, ulivyo kama kachumbari vile unogi. Una nini wewe mjini hapa? Una kazi ya kujivaisha mapete tu ya bandia, umeolewa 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 wewe. Tuache sisi wenyewe wa mjini hapa, na kazi utaiona mwaka huu. Mimi ndo naitwa Shani na yule kibaskeli tenga, tutakuonyesha. Utaondoka kwenu na shangazi kaja. Upo utajua mimi nani.
Nyumbani kwangu na ndipo napoishi. Kwa hiyo nimeona kwamba nikufahamishe mapema kabla mwingine hajafuata, kwa sababu maisha yenyewe ndio unayajua kwamba ingawa tunaona nikiwa nje na kuwa smart, lakini ni visabuni vya 200 200 ambavyo vinanifanya niwe hivi, ila ukweli wa maisha yangu halisi ndio hapa. Hapa ndio najistiri, na hizo shilingi 200 200 hizo ambazo zinatufanya tufanye tuweze kupendeza. Na siku zote unasema kwamba maridadi hufichwa maskini. Hapa ndo nyumbani kwangu Na hapa ndiyo geto kwangu. Karibu sana na ujisikie uko nyumbani.
Okay, nashukuru nimeshapafahamu.
Nimeona vizuri nije nikufahamishe hapa nyumbani kwangu ili ukae ukijua. Ukitaka kunipata muda wote na saa yoyote.
Unaishi na nani humu ndani?
Hapa naishi mimi peke yangu. Kwa hiyo labda usione kitanda ukaona godoro ukajua ya kwamba kuna zaidi ya watu wawili watatu, hapana. Hilo ni akiba tu kwamba dharura kwamba ndugu jamaa na marafiki wamekuja, basi watafikia hapo.
Okay, nashukuru kupafahamu.
Asante. Nafurahi sana kuja kunitembelea na vile vile narudia tena, jisikie tu uko nyumbani.
Asante, siku nyingine. Nashukuru nimepafahamu. Asante.
Asante. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Alafu nimefurahi sana kwa sababu unajua siku nilivyokuleta hapa ndani na ulipokuwa unafanya fanya hivi unaangalia angalia, nikajua huyu mtu huyu hajalizika. Na nikajua kabisa huyu mtu hawezi kurudi. Kwa hiyo nilipokuona nimefurahi sana.
Mguu wangu huu wenye heri lakini.
Hauna shari.
Hauna. Nilikuwa nataka nikuhamishe hapa.
Unihamishe hapa? Yaani hata mimi nilijua tu. Kwa sababu wanawake mlio wengi ndivyo mlivyo. Mkimwona mtu amekaa maisha yake yako tofauti tofauti, mnataka mumtoe sehemu ile alipojishika mumpeleke sehemu nyingine. Na mapenzi yenyewe ndo haya. Mapenzi yenyewe hayana mdhamini. Kwamba siku ya leo umenitoa hapa, tumeenda huko, tunaishi, baada ya siku tumekorogana. Alafu kizingatia mwenyewe ni mke wa mtu. Tumegombana huko inakuwaje? Sisi ndo nitelekeza. Alafu mwisho wa siku inakuwaje? Na chumba nimerudisha. Kwa hiyo kiukweli ni kwa hiyo pointi, labda uongee pointi nyingine niweze kuelewa, lakini kwa kunihamisha hapa kiukweli itakuwa ngumu. Samahani kwa hilo.
Sina nia mbaya. Hilo ukiwa ukijua sina nia mbaya.
Nia yako ni nini?
Yaani mimi niko tayari nitakupa pesa, utaenda kutafuta mwenyewe. Wewe utaniambia tu nimepata hapa basi umeshalipia, tutafanya kile kitu na vitu vyote vya humu utaviacha hapa hapa.
Ombi lako nimeridhia, bali na mimi nina ombi hili, nina ombi moja. Ombi langu mimi ninaomba kwamba hichi chumba nisikiache, nitaendelea kufanya kukilipia, ili huko ninakokwenda kama tukija kukorofishana, ukinitimua nafanya nini? Nitarudi hapa kwangu.
Wala haina shida, wewe acha hapa kila kitu.
Ah, sawa, nitafunga tu.
Ngoja tu nikupe pesa leo hii, ila siku 3 tu lakini utakuwa umepata nadhani, sio?
Ah?
Ukatafute chumba siku 3 tu kiwe kimepatikana.
Ha? Wow.
Yaani jitahidi upate chumba. Wewe acha hapa kila kitu.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Yaani acha kila kitu usiondoke nacho.
I said, bwana kushukuru sana.
Ukipata chumba utaniambia.
Nitajitahidi. Nitajitahidi.
Haya.
Karibu sana.
Asante.
Mnakunywa pombe kwa bili yangu mimi. Naomba mnywe kistaarabu. Kunywa kistaarabu.
Zungusha kwa wote hapa, bili yote nitalipa mimi.
Ah, jamani. Puche! Puche, Puche huyo, Puche, Puche huyo, Puche. Puche! Puche, Puche huyo, Puche. Ah!
Bwana Puche, sasa leo utaondoka na mimi kwa sababu mimi nalala peke yangu leo nyumbani.
Wazungushie. Wazungushie.
Usijali, usiogope.
Ana mke wake.
Ana mke wake wapi? Unaona wivu na wewe?
Ah, nina wateja. Mara mimi nimeshawazoea hao. Wewe. Hela yangu kwanza ya jana ambayo umekunywa.
Mimi nasemaje wewe mama? Puche kasema anatugharamia wote.
Wewe shika adabu yako.
Tatizo mimi hapa nimesikia kwamba Simba kamfunga Manchester 5-0. Okwi!
Na lile deni lako la juzi.
Wewe.
Nini? Nisindikize chooni.
Nikusindikize chooni. Mimi siku zote waga nakusindikiza chooni.
Twende chooni.
Rudi, rudi.
Nitanini?
Puche kama hakaya hapa usilipe.
Ah, basi siendi tena chooni.
Shwari inakuwaje?
Na shida na wewe muhimu. Huu mguu umekufuata wewe.
Puche hela yangu baba. Puche, naomba hela yangu.
Kwani mama amekwambia anahama?
Ukiwa kwenye biashara samaki zako huko huko. Na mimi niko hapa kwenye mtaji wangu.
Biashara zao na majina yao mama wanafanya biashara na ganga njia.
Hebu nipe hela yangu.
Atakupa kwani anahama?
Acha viatu. Acha viatu.
Wewe hadi na mimi wewe. Wewe tunaenda kwa wote mimi na wewe.
Sasa ngoja.
Unaondoka leo.
Sasa Tulia kwanza, nakuja.
Wapi bwana?
Tulia, mimi nakuja.
Naye jamani, nani katika sayari gani? Kituko.
Wewe unaona mimi kuondoka na mimi wewe.
Nakuja.
Aondoke nayo wapi mtoto wa kiume? Mtoto wa kiume mnaenda wapi? Uachi. Watu wa kike ndio waulize na wa kiume uulize. Muangalie kwanza. Hujulikani maini yako wapi, firigisi ziko wapi, macho yako wapi? Kimbele mbele tu kata za gari na usu.
Sasa tulia sasa, niko kwa mchongo. Wakati nakupigia simu nilikuwa na nia madhumuni yangu ni kitu hichi kimoja, kwa sababu nimezurura mitaani lakini nimechemka. Kwa nikasema pada hapa kunisaidia ni nani? Ni mchezo wangu Feti. Kwa hiyo hapa issue iliyopo mwanangu, nataka kufahamu hivi pale penu pale unapokaa pale hivi hamna chumba pale, naweza nikapata chumba pale?
Chumba?
Mwanangu. Chumba cha kwangu. Kuna sister mmoja hivi nimempata mwanangu. Anizala mentali, yani toto toto liko hivi yani. Kuko nini nikalipeleka magetoni kule. Nikasema oh na nini mazingira haya, sasa mtoto akishua. Mazingira haya sio nani nini, nikamwambia sasa mimi nafanya nini? Akaingia mfukoni akanikatia mpunga yani. Da. Nyekundu kibao. Mwanangu hizi nyekundu mwanangu zinaniuma mwanangu hizi nyekundu sasa nikatafuta room mwanangu nikalipe da. Na mama hapa nataka tu nipate room tu la kawaida nilipie niweze.
Basi sikia nikwambie. Unajua geto langu pale.
Sile geto?
Bwana pale nadaiwa. Kodi ya miezi Na yule mzee mwenyewe
miwili. Titalila nyingi.
Yaani nakosa amani. Afu mishemishe zangu hapa mjini si unazijua.
Zimekwama.
Yaani haziendi kabisa.
Au sio?
Sasa mimi kuna deni nimelipata Arusha.
Chuga hiyo.
Unajua tena mipango mjini. Unaona? Sasa hapa wewe nigaie
mkwanja.
Mkwanja kidogo tu. Pata nauli mimi nitambaye. Kwa sababu wewe mtoto wa kiume kutoka asubuhi narudi usiku.
Usiku au sio?
Napitana naye.
Okay, mwanangu, hapa mimi haina noma. Kumbe nini nakukatia mkwanja nini? Fresh tu yani. Chukua mwanangu ni minne hiyo hapo yani ni 44 hapo. Shika mwanangu mkwanja, shika mkwanja. Sio utani mwanangu. Hii nyekundu hii hapa nini yani? Ya siku mbili tatu mimi ya kuzugia. So shansoma hii ya kuzugia. Shanleo.
Fanya hivyo kwa sababu ni kuomba hela nauli.
Sikiliza mwanangu, toka hapa mpaka Arusha ni 25,000. Kwa hiyo hapa kuna 15 yani nzima yani. Ndio utakula, hapo kuna kule kule nini nyingine utalia guest yani. Ushashansoma.
Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu.
Lakini baridi.
Au sio?
Kwanza nashukuru sana kwa sababu nilikuwa nina kifaa naenda kuweka bondi.
Ah! Mwanangu umedhamiria nikusepa eh?
Eh, hapa bondi siweki tena. Kesho alfajiri ni
watembea.
Funguo utakuta dukani pale kwa mama.
Ah, kwa mshikaji hapa. Fresh mwanangu. Baridi.
Asante bwana.
Mia mia. One love.
Mbele mimi nataka chumba. Huyu dalali Sefu Puche ni mtu mwana kwa anataka na moto. Kuna kwa ni mlio huko kufika mai ikinyesha mvua maji kwa kufika pale. Ndio nimekuwa matatizo yako.
hapo
Ndio maana nikakutafuta wewe.
La pili, ukinyesha buku mbili. Pata kitu.
Sasa buku mbili ndio ya chumba. Haya kwa kwanza kwanza ukaweka ile maana ukanyoke lutu.
ndio maana
Ile ni gari ya Pacho Mwamba. Pacho Mwamba. Ndio
ile ni gari ya demu yako. Nani? Uche bwana.
Demu Puche.
Uche.
Demu Puche ni mtu kani wewe. Wewe Tanzania mnakuwa na potopoto mingi. Sababu kwa moyo wake Ndio niko mkuambia ile gari ya Pacho Mwamba.
mtaa mzima una.
Ana ile gari ana benzi. Gari ya Pacho Mwamba kama tumweke
kwa benzi unapoiona ile sasa.
Ile ndio niko mkwambia unitafutia ke chumba huyu aliweka kitu. Kwa sababu huyu ana ile gari. Sababu sasa mwana Prado anakuwa na benzi 6 milango mababa tona.
Niamini mimi.
Niko mimi vitu gani
kwa utaona kitu. Na leo sisi tunalewa kitu. Unaona kitu? Nani?
Wewe ni mke wa Pacho Mwamba.
Unaona? Na leo maji tu, maji tu. Amekuja kumwaga lazi hapa.
Unaweza meka ifanye ile mambo ndio mko mkunywa bia.
Leo tunaimba tunaimba.
Kwa hiyo acha maneno yako
wewe. Wewe Puche, Puche, Puche. Leo ni kazi kwa Uche, Puche.
Usimcheze chatu, oh chatu we, chatu simvamie, utakosa ushindi. Natoa onyo kwa wale wote wanaopenda kumchezea chatu, wala umchezee nani yule wa kijana anaifanya
We. Umetoa wapi uongo?
Ni kwa nini watoto wadogo?
Hebu niimbie.
Sasa naimba nyimbo moja, ameimba Mrisho Ngassa.
Hapo sasa ndio unaharibu kabisa. Ngasa tanguli nina nyimbo.
Ngasa ana nyimbo. Wewe unataka kubisa? Ana nyimbo yake moja. Sema uchongavyo domo lifike kule. Mimi sikukoi na kuwa mstari wa mbele.
Ngasa mcheza mpira wewe, acha uongo.
Unataka kuharibu tena? Eti Ngasa mcheza mpira.
Wewe ndio unaharibu kabisa.
Ngasa mcheza mpira wapi na wapi? Uli. Ujue nani huyo? Mrisho Ngassa huyo. Noma. Nini tena?
Sijambo.
Amkia huku.
Nyamaza basi tumsikilize mtu hapa.
Nilikuwa na shida na Puche.
Puche huyu huyu.
Puche.
Nipe
Nikupe nyimbo. Kama Puche mimi hapo ndo sekretari wake.
Unaona hawa watu wote hao? Ukiwalipia tutakuonesha Puche alipo.
Amakanaki, amakanaki, amakanaki. Ibaya wangu, mziki wangu
Mama nisaidie jamani, naomba
unisaidie kwenye tuta. Anadaiwa shilingi 10,000.
Nini wewe mama, mbona tustabu? Ah? Wacha kutustabu.
Namtaka Puche jamani, naombeni mnisaidie.
Unaingia mbinguni.
Ah, mashallah.
Nipe mimi kunishike
Anajua thamani yake ndio maana karibu.
Unatoa kwa nyondo hivi. Nipe jibu.
Nikupe nyimbo.
Maana kienda mganga. Leta songi.
Moyo wangu unauma. Afu anacheza hivi.
Nani huyu?
Wapi sasa?
Tena
Nani?
Huyo. Ah, huyo si mwingine huyo. Huyo atakuwa nini huyo? Pepe Kalle huyo.
Haya, fumba macho. Tukufanyie surprise.
Surprise, surprise, surprise. Surprise.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Puche. Happy birthday to you.
Umemuona huyo hapa Puche?
Fungua macho.
Umemuona lakini huyo hapa.
Surprise!
Puche. Puche.
Mimi naona kama kachoka. Kuna wengine wanaumwa.
Huyu ungeleta guta ukambeba, la sivyo utamwacha hapa hapa.
Nimwache wapi? Nimeshazoea.
Puche, Puche. Kumbuka hapa tunadaiwa. Puche, kumbuka tunadai, tuna madeni hizi zote zote.
Pesa
Nimeshalipa,
umelipa ya jana.
Ya leo.
Deni lile la jana leo.
Kata kitu.
Eh?
Anadaiwa bei gani?
Shilingi 10,000 pia.
Kweli hapa
Uamshe nini bwana? Uamshe nini? Unataka uamshe nini?
20,000, lete 20 muondoke naye.
Shika hizo. Shika hizo.
Unaendekeza hela sana we mama. Twende bwana nyumbani, achana nao hao. Achana nao hao.
Natamani Puche wewe bwana. Bwanangu sijui kaka. Nimejisahau.
Unatamani awe Haya ni pesa.
rafiki yangu tu angalia.
Muda bisalizima tuko mimi na wewe sijamuona. Sasa rendezvous bako mkupeana. Ndio yule. Ndio baki ndio yeye yuko sasa mke yuko wapi? Anasema kumpanda rendezvous ya kule. Ah, sasa tusubiri ndio tuchunge. Ndio bale. Ndio kali kabisa. Kuniluma mwana matata ndo kali kapita kwa kumchanganya shemeki yangu.
Muda umeenda, twende. Sisi twende. Ndio tutafanya twende.
Tumuchunge.
Shikamoo shemeji.
Dada uko wapi?
Ipo chumba la milala.
Sikiliza nirudi.
Hajatoka kabisa leo.
Unasema?
Hajatoka kabisa leo shemeji.
Kwa tatizo gani? Sikia harufu mbaya ndani kama taputapu kama ugali uliolala umeuza siku nyingi.
Mimi sisikii kitu chochote.
Usikia harufu mbaya kabisa kali.
Kuna gari la taka lilipita hapo nje Budege, nakumbuka.
Gari la taka Budege sebuleni hakuna harufu, korido kuna harufu, nje kuna harufu, harufu chumbani kwangu.
Mimi sisikii harufu.
Kabisa.
Sisikii. Shauri yako.
Kwenye mazingira yenu hapa wanauza pombe ya kienyeji?
Je tu lutu. Maye banaita maogelea bata. Ndio bakumukuza hapa na usifukuche ndio kumukushina kapali. Mbona uko mkuuliza maswali mengi wewe? Mungu ametuka.
Sasa kuna picha imeshaanza kupata.
Unaomba kupata picha?
Eh, sasa kwa kitu. Usije nitatafuta.
Unaomba utafuta. Kitafuta mimi ndio nimeshasema nilikuwa mkufanya kazi mpaka bote mpaka tumulishake shemeki kule.
Umefikia wapi? Sawa basi, kama utafuatilia eh?
Nalo nanunua naweka kila kitu, kwa hiyo nitakusubiri wewe tu.
Sawa, na mimi nitafurahi. Ukipata tu usiache kunicall ili tukazindue. Si unajua tena. Haya bwana.
Haya.
Haya poa.
Haya, karibu.
Ah, Puche mwenyewe wewe.
Ah. Aisee, mwanangu. Ah.
Niambie.
Bonge la zali.
Naona sasa hivi mambo safi, mtoto mzungu.
Wauliza tena?
Anaingia anatoka.
Wakati mwenyewe unaona. Oho.
Kwanza hebu niambie hiyo bodi inasemaje?
Soga mimi sisimaini. Sio umeshanzoea. Alafu mwanangu umeona kaka mbele unanizingua mshikaji wangu.
Babu we, na ushaanza.
Sio ishaanza. Okay mwanangu sepa.
Kwa hiyo
Tembea mwanangu basi, mbona zingua? Hakuna chabodi wala nini, sepa bwana. Wewe vipi? Ah. Watu wengine nuks.
Una nini wewe? Una nini?
Mwangalie chefu. Ha!
Muone miguu hiyo.
Na ungekuwa ni ungejua nilivyokuwa nakutega tu na lolote.
Sasa nakwambia hivi sasa, ole wako.
Nini? Unini utaniambia nini? Ole wako kitu gani babu?
Ole wako. Ole wako.
Habari zishatambaa mtaa mzima. Chezea mie wewe. Ha! Hilo kofia kama banda la chipsi na bado.
Unaona miguu hayo, sio mbaya, sio mbaya kama Zamareki.
Ha! Huyo yanakuhusu, yanakuhusu na mwaka wako huu.
Angalia wewe, wewe mtoto, wewe mtoto.
Mwaka wako huu babu. Mwaka wako babu, unalo hilo kasiona.
Unajua inahitajiwa huko. Unajua nyumba ikiwa format ukuta mpaka kule inakuwa nzuri sana. Hasa huko ukuta mweupe, ukuta wa kijani. Eh? Geti na matatizo hapa eh?
Ni kidogo tutarekebisha.
Na hapa nataka kuchomelewa hapa.
Na nyuma hivi na nini?
Nataka senyenge mpya hapa. Sasa Puche, niambie, hebu nipe taarifa yako.
Nadhani unazungumzia masuala ya kodi yako ya nyumba.
Ndio hilo sasa, tunazungumzia kwa masuala gani tena mengine?
Sawa mzee wangu, ila ningeomba univumilie tu kwamba mwisho wa mwezi huu ili niweze kukamilisha kila kitu.
Hivi utarudia kuniambia hili na kesho, mpaka lini tutakuwa unaniambia kitu kama hicho? Maana sasa umekuwa wimbo kwako. Kila siku wimbo ndio huu Puche, tuangalie nafasi kesho. Nimeshakuja mara ngapi? Wiki ya jana kuniambia hivi.
Mzee, nadhani watambua pia kwamba mipango si matumizi. Nilipanga kwamba nitakutimizia katikati hapa hiyo pesa, lakini imeshindikana. Kwa hiyo nivumilie mwanao, nivumilie,
Puche, nyumba hii inahitaji matengenezo, angalia ilivyoharibika, angalia ilivyokuwa. Bila hela utafanyaje? Eh? Yaani unataka nichukue hela sehemu nyingine nije niweke hapa wakati hela za hapa hazitoki? Puche, maisha gani haya? Eh? Utakuwa kazi yako ni kulala na kuamka tu. Puche, twende sawa sawa. Hatuende sawa sawa. Kabisa kabisa kabisa. Wewe ulikuwa rafiki yangu lakini sasa tutakosana Puche. Tutakosana. Kimfacho mtu chake. Hasa kama hela zangu nazungusha mimi nitakula wapi, nitashiba wapi?
nivumilie mzee wangu, nipe muda kidogo ili niweze kutimiza hii ahadi yangu. Hii ahadi mzee wangu ni ya mwisho kwako.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Puche. Naondoka. Nikija mara naokuja hapa. Hapa patachimbika. Nakuja hapa na mwenyekiti wa serikali za mtaa na mpangaji mwingine na polisi. Utoke aingie mtu mwingine nichukue changu. Kama haupo nitaomba kibali kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, tutavunja. Tutoe vitu nje aingie mtu mwingine. Mimi nataka pesa. Pesa ndio kila kitu hapa mjini baba.
Nakwambia hivi, yani mimi siwezi jamani kuja saa hizi, siwezi, baadaye. Unajua muda huu ndio muda wa kurudi mume wangu eh. Hapa mimi gari imepata pancha. Siwezi kuja tena yani, nataka nimwahi mume wangu saa hizi ndio muda wake unajua tena wa kurudi. Ah, yani hapa siwezi kuja, baadaye bwana. Sawa, nitakupigia baadaye.
Hai, bibi ali.
Nzuri.
Pole sana kwa zahma iliyokukuta.
Asante.
Kwa hiyo kuna msaada wote mwingine wa ziada ungetaka?
Hapana.
Samahani, huyu kijana uko naye?
Huyu kijana nimempata papa.
Ah, mama. Unakuja kupata dhahma kubwa hawa vijana mjini hapa, matatizo hawa. Wengine matapeli tu hawa. Eh? Anainama hapo na akili yake nyingine hapo kichwani mwake.
Hawezi kunifanyia chochote kibaya.
Ah. Basi samahani, nikuombe kitu kimoja muhimu sana. Utanisamehe lakini. Si naweza nikapata namba yako, lakini sio kwa nia mbaya, hapana.
Sina.
Ah. Bibi unasema huna namba simu wakati simu unayo mkononi mama? Na nimekuta unaongea na simu hapa.
Haya kuhusu we vipi? We mzee vipi? Hivi unaweza kuwa na hadhi ya kuwa na mimi wewe? Nikupelekee wapi wewe mzee?
Lakini mawasiliano sio kitu kibaya yani, kila siku tunawasiliana tu bibi.
Sasa nitawasiliana na wewe nini wewe mzee?
Maliza hapo kazi utoke, unaochesha watu hapa. Unarukia tu kazi ambazo hata mzijui. Wewe una gari wewe?
Na kuhusu wewe gari, wewe gari unalo?
Unaniona hivi kwa sababu natembea kwa mguu sio?
Wewe nini ndio unaongea ongea tu hizi wewe, inakuhusu bana mzee wewe. Si ukoje, mmetumwa nini?
Maliza basi hiyo gari, huyu mtu anataka kwenda.
Wewe mzee una lako jambo malaya tu. Una lolote?
Mimi sina haja ya kuwa na wewe. Ujana wako ule huko, uzee wako niletee mie wewe. Wewe mzee vipi?
Kwani ugomvi mama? Eh?
Nifungie, fanya haraka niondoke maana mume wangu kaishaanza kunisumbua hapa.
Sasa hizo unitajie tu hata kidogo hiyo namba.
Samahani, nimeshazungumza sina, unielewi? Hivyo unaondoka tena. Ila yaani humu ndani nisije nikaona mtu, umeelewa?
Ungeanguka sasa.
Kwa sababu uko wewe.
Mimi
Yaani usiingize mtu ndani, naondoka narudi mimi mwenyewe.
hakuna mwingine zaidi yako.
Yaani sitaki kabisa kuona mtu. Umeona? Ila lakini
Au sasa kijana. Endelea mambo yetu. Mami. Hey, naomba funguo gari. Sina shida na wewe, naomba funguo gari. Naomba funguo gari kaka.
Ndio mumeo huyo.
ndio yeye mume wangu.
Huyu ndio pacha.
Nimezunguka sana kukutafuta dada yangu, afadhali nimekuona. Nakuomba dada yangu urudi nyumbani. Angalia maisha unayoishi haya, mazingira machafu, mazingira magumu. Nakuomba tu dada yangu urudi nyumbani, tumekuzoea sana.
Mazingira haya ndio nimeshayazoea. Pamoja na kwamba nakula mlenda dagaa, lakini raha ninazozipata hata huko nilipotoka sipati raha kama hizi. Na isitoshe nampenda sana huyu mwanaume.
Usifanye hivyo, nakuomba urudi nyumbani, tumekuzoea sana. Yaani nyumba haina amani, nyumba haina furaha. Yaani mimi mwenyewe nakosa amani kabisa dadangu. Nakuomba, shemeji mwenyewe hana raha. Yaani dadangu, nipo chini ya miguu yako, nakuomba tu urudi nyumbani.
Sikiliza, mimi siwezi kurudi eh? Hata siku moja siwezi kurudi. Hapa ninachokitaka nakipata, mapenzi ndio kitu muhimu kuliko kila kitu. Pamoja na magari na pesa zake, lakini mimi sijali hivyo vitu. Hapa napata mapenzi yaliyokuwa bora, umeelewa? Na siwezi kurudi. Sasa mimi ninachokiona, wewe urudi haraka nyumbani, kwa sababu huu ndio muda wake wa kurudi. Sawa?
Sawa dada, mimi naondoka, lakini yani nakuomba dada, nipo chini ya miguu yako, urudi nyumbani, tunakosa amani. Shemeji mwenyewe hana hata raha dada.
Yaani nyinyi kuna wanawake wengine sio wana akili, sio matope. Mimi nashindwa hata kuelewa. Yaani mwanamke anayemeachika kwa mumewe vile.
Mwanamke
Katoka kwa mume wake bibi ndo kaja kwa Puche. Sasa ona chezo linapokwenda. Yaani hili kama movie la Kihindi masaa matatu eh.
ndio vile.
Na masongi lazima yawepo. Na kibaya zaidi mume wake yule mwanamke.
Ndio vile.
Huko alikotoka kwa mume alikokimbia.
Pacho Mwamba.
Habari zote anazo. Sijui kidudu mtu gani, sijui kijuso gani, sijui fatani gani, sijui mnafiki gani kaenda kuyapeleka.
Ni mtu gani uko mkupeleka hizi habari kwa Pacho Mwamba?
Hatari.
Batu baongo, batu ba Tanzania.
Mimi na wewe hatujui ndugu yangu. Mimi na wewe hatujui, sijui.
Au ya yuko. Pacho Mwamba amepata hii maneno. Ya mke kwamba yuko kwa yule peti bandi yule mwenye. Anakuwa mkuiwa.
Oh. Mtu aje kufanya shughuli zako afuatilie maisha ya mtu. Yatakusaidia nini labda mtu? Au yatamfikisha wapi? Unabeba kabisa maneno mazima mazima. Leo Mungu anusuru, mimi siwezi. Bora nikae hapa ni mwenzangu kilingeni kwangu. Kutwa ninapunga wateja wangu. Leo na kole kole, koana, kibua, chafi, hapo tena dagaa mchele. Ah, baridi burudani.
Ndio vile uchungu. Ni mtu gani anakuwa mkupeleka ile maneno kwa Pacho Mwamba? Mtu akupeleka ile maneno ni kutoka nisa ndoa ya watu. Hivi anakuwa na akili kweli?
Unaniuliza mimi?
Unakuwa mkumuia mtu alikuwa mkupeleka ile maneno.
Nimekwambia hivi, Unapokwenda nchi za watu kwanza ujifunze lugha, umesikia we? Usichanganyie habari. Japo maneno yale muhimu ya mwana.
Mimi niko mkonga katubiesi. Ndio Kiswahili yangu niko mkonga toka mbele. Ndio mkonga nakuulizaka tu niambiake ni mtu gani anakuwa mwingine na kusema kwa pacho mwamba.
Ndio nikuulize wewe. Ni nani? Tuulizane mimi na wewe, unaniuliza mimi, unaniuliza mimi, unaniuliza nini?
Mwe ndo Mtanzania mnakuwa na mapotopoto mnakuwa mnaongea mambo.
Ah, we katafute dressing table ujifotoe fotoe huko ujipambe pambe, maana ndo fani yako. Umenielewa vizuri?
Uko mudi tu.
Ndio nakueleza.
Ndio sababu mbona bafi ba Tanzania banakuwa kama ba mvilaji.
Kwani hoja ni tusi?
Banakuwa kama bafi ba mvilaji. Wanju kwake tuna ngoya tu ndo uchunge.
Inakuwaje kwa mfano? Nafanyaje?
Niko mkuta kuchukua nani hapa.
Wewe ndio ulivyofunzwa kwenu huko. Kufunua viungo ambavyo hujavipika na hujaviweka sawa. Tabia ya wapi hiyo?
Amekuwa
Umeona wapi mtu anafungua chungu cha mtu? Umepika wewe? Umeandaa wewe? Biashara yangu najua mkono wako umeshika nini huo? Unajua mimi umetoka kushika shika wapi? Haya, chomoka. Chomoka kabla sijakutia mwizi.
mbona mnakuwa na maproblema?
Chomoka. Natia wazimu hapa mie. Kujifanya unamjua sana Pacho, ovyo kama mchezo wa magozi. Tena ovyo kaa chai na mabungo. Cha kunchanganya hapa. Takuleta shule la Kikongo. Umekutana shule la Kizaramo. Ovyo.
Ina maana muda wote ambao umetoka hapa kwenda huko ndo walisaidia, si ndivyo?
Nilikuwa naongea na shemeji yangu rafiki yake Pacho.
Kwa hiyo huyo bwege, huyo mshenzi, huyo shemeji yako sijui ndio kufanya kwamba wewe unicheleweshe mimi maji ya kuoga, si ndivyo? Kwa hiyo kama masuala ya kijinga. Tena ukome. Bwege wewe. Bwege wewe. Nitakuja nikuharibu.
Mbona mnyoka sana?
Tunyoka tena sisi bangu. Oh baba, lazima niwe mkuweka kitu mwani kutana na patro.
Sasa mke wangu endeleaje?
Ndio vile. Shemeji yangu anakuwa mupata problema sana. Mbele kama unakuwa mkumuonaka. Kale kabandika kwa mkumfanyia kitu moya hapana katu kusema kama iko tu bien. Amekuwa mkuchoka.
Sasa mke wangu nampenda sana.
Ndio vile.
Nitafanya ili arudi. Nataka mke wangu arudi nyumbani.
Ndio na hata kwa moyo wake niko mkumuonaka yuko mkukupenda. Anakumbuka ile vile mbele mlikuwa mnaishi kitu wewe. Lakini kuna kitu moya nimeshakuwa mkupanga. Nataka nikafanye kitu ambayo watu hawatoamini. Jua shemeji yangu arudi kulupango, juu namkumbuka alikuwa mkunipatisha kachai chakula moya mwaye. Sio kwenda kuikala kwa kule bandi.
Nisaidie. Yaani ukifanikiwa nitakupa zawadi kubwa sana utaamini.
Ndio vile.
Wewe kwa sababu unaelekea.
Nitachunguza sana. Niko mkwenda pale pale facha kuna ule darasa niko mudai makuta. Na kwa mkumudai makuta yangu haya nipa haja nipatia kuni chake tu pale. Ndio vile.
Karibu.
Habari yako.
Salama, karibu.
Mbele ndo nakuwa mkuu nilikuwa namuulizia kaka moya bana muita Sefu Puche. Si ndio kunyumba yake.
Ametoka?
Hayo.
Ndio.
Na yule mke wake yule mama moya mnono hivi wa mweupe.
Ah, naye ametoka.
Ametoka bote.
Eh.
Au yeye hapa darasa ngapi?
Ah, kwa kweli sielewi atarudi saa ngapi.
Sasa nilikuwa nakulomba kitu moja. Bakia ni kwa chake namba yake. Nikikwachia ile namba ndio akia tu umupatisha kile namba yangu.
Nimpe Puche?
Hapana, hapana Puche. Mimi nataka umupe mke wake. Umupe ule na usio ngutau tena. Maana baba mnakuwa kama kazi nyingine mnakuwa mnasahau, mnakuwa mnafanya.
Wala hata usijali.
Baya ndio vile. Ndio 0672 13 14 45.
Ndo akia tu mwambie kwamba shemeki yako yule mkongo. Vile unaona vile mbele vile niko.
Ndio.
Ndio utakuwa mkwambia vile vile niko.
Sawa.
Lakini mwambie tu yule mama yule mwanaume. Si ndio vile?
Sawa, hamna shida.
Basi anashukuru sana.
Usijali shemeji.
Basi akija sasa nitakuwa tena akinipigia tu telefoni basi nitakuwa.
Haya, karibu tena. Shoga. Umbea ni rahisi kuongea, lakini kazi kusutwa. Nikupe umbea kuhusu huyo mume wako Puche. Puche unavyomuona vile ni malaya, Puche ni mbea, Puche ni mlevi, Puche ni mwizi. Kwa ninachokwambia bibi wewe, bora urudi tu kwa mume wako uombe msamaha. Sio kwa staili hii. Ipo siku utakuja kuchukuliwa na polisi pale nyumbani. Halo.
Sasa wewe mtu ni vitu kani mko mkufanya wewe basi nani ishirini na ngai mama yake lala. Sasa vile Pacho Mwamba ndio haya lala kusingizi hata kidogo. Anakuwa mkukumbukaka tu wewe. Na ndio yuko mkulalamikaka juu ya wewe na wewe ndoko mkutoka kwenda kuikalaka nako kabandi. Ako kama mwanaume sasa ni kabandini kamwizi kana kwa mkunywa katulu tu. Hakana rali. Sasa kabandika shenzi kako mkunywa kutukuka na moketu naye ni shimbuki. Wewe ni mtu kani mambo yako mkufanyaka wewe mwanamke. Kuya mama Chelina ngai tena mpumbavu huyo. Ni mwizi sasa vile mwizi atakuwa mkupoteza muda wako. Rudiaka kwa Pacho Mwamba. Mtu wa batu. Mtu wa kila mtu anakuwa mkukutambua Pacho Mwamba. Unangoja nini wewe? Kuya achana na wewe bandi. Achana na wewe mwizi kuanzia tu masiku ya leo. Ndio vile nikuambia mama. Kuya mama. Achana na mtu. Achana na huyo mtu sasa vile mtu ni mwizi ni bandiki. Yaani mtu wote mbona wanakajua huko nini kashomele. Batu wote wanakuwa sasa vile kashomele. Hakana karale, hakana makuta, hakana bintu yote. Hakana kama unataka karale kwa Pacho Mwamba. Unakuwa karaka na kana nini? Achana na huyo mtu.
Taarifa nimezipata. Ila nahitaji kufahamu huyu ni nani.
Shemeji yangu.
Papa eh? Asante.
Unakuwa mkata telefoni, kana kwa mkata. Ni vitu kani kwa unakata vitu kani wewe? Bayama. Anakuwa mkata telefoni yangu, mimi nikamwambia vitu mwa iko tu mwa akuye kwa Pacho Mwamba, aye atomboke na motoka. Anakuwa mkata vitu kani?
Wow. Mambo. Poa za siku mwaya. Mtoto wa Puche limekuwa.
Nimekuwa mwaya muda mrefu.
Upo?
Nipo.
Haya mwaya, ngoja nikaoge kwanza, nipo.
Haya, za siku lakini.
Nzuri.
Haya, tupo.
Haya.
Haya. Samani, Puche nimemkuta.
Puche katoka.
Okay. Mimi ni mke wake na huyu ni mtoto wake Puche. Kwa naomba kujua Puche yuko wapi.
Ameenda kwenye shughuli zake.
Okay, naomba nipite ndani nikapumzike.
Taka wewe sasa waiona ngondo vongalia ngoro iko iyo mama iyo ngoro iko mama ngoro iko iyo mama iyo mama iyo mama iyo mama iyo mama Nipepeni umbali kwangu nikalale hayo maneno yenu.
Endeshe vizuri huko, endeshe vizuri. Wewe usilete masiara. Wewe ni dereva wewe. Mimi nakunywa ya boss kubwa hii. Hii ya boss mimi.
Mmeyataka wenyewe.
Acha jinga wewe, unaleta acha upumbavu wewe.
Tazama hiyo na mgongo kabila. Godo iko hiyo mama hiyo.
Leta habari zako hapo. Hebu mnyenyue bosi vizuri bana wewe.
Nipeleke nyumbani kwangu.
Bosi kubwa.
Nipeleke nyumbani kwangu.
Bosi kubwa, bosi kubwa. Hapana kubwa.
Nipeleke nyumbani kwangu.
Wewe ndo kila kitu.
Niko na mama, niko na mama. Niko na mama, niko na mama. Nipeleke nyumbani kwangu. Nikalale na mama watoto. Sijui nikalale na mama watoto. Nikalale na mama.
Toka! Pumbavu. Nimekwambia hivi wewe sio wangu. Wewe vipi? Sasa nimekwambia ukome na ukomae. Na sitaki ukanyage tena hapa nyumbani kwangu. Chula wewe bwana Isaya. Nini huko? Nini huko? Wewe mtoto sio wangu mimi. Wewe wewe unanipendekeza? Sio wangu, kabla sio wake. Chula wewe. Umeona huyu eh? Umeona huyu eh? Huyu ndo mwenye hadhi ya kuwa na mimi. Hata wewe mtoto sio Mchina sio Mwarabu, nenda kampeleke huko. Pua kaa jipu. Na ole wako urudi ama zako ama zangu. Huyu ndio akuishi naye mimi sio wewe. Mwana Isaya mtoka babaya wewe. Tena ukome na ukomae. Popo wewe. Na ukija ukanyaga ama zako ama zangu, nafyeka miguu wewe na mwanao.
Wewe vipi wewe?
Namtaka bwana Puche.
Puche hayupo kwenye kazi zake.
Amekwenda wapi? Sasa nakupa salamu kwa sababu naona labda unahusika hapa. Mwambie nilikuja mimi hapa. Na saa 10 nitaporudi hapa nataka chumba changu, vitu vyote viwe nje, aniachie chumba nipangishe mtu mwingine. Sina zaidi ya hicho.
Nakuomba samahani, naomba unipe siku 3 tu.
Hakuna, yeye ndo mpangaji wangu na niahidi kwamba atanipa hela. Na mimi ndo mwenye nyumba hii. Nimechoka kuahidiwa kila siku. Kwa akija mwambie saa 10 kila kitu kile tayari.
Nakuomba unisamehe, nipe siku 3 tu, nitakuwa nimekulipa pesa yako.
Sawa, mimi nataka kuonyesha binadamu wewe. Japokuwa nililetea nyodo siku moja kwa ajili ya kuomba simu yako bure tu kwa ajili ya mawasiliano wewe. Sasa mimi nataka kukusaidia. Nakupa hizo wiki 2. Uje umwambie na bwanako wewe, uzi bwanako, si shangazi yako, si mjomba wako, wewe nani Puche wewe. Wiki 2 ni mapema. Nikija baada ya wiki 2 hapa nikute hela zangu ziko hapa, sawa?
Sawa, nashukuru baba, asante.
Kosangu ni vitu gani niko mkubafanyia ba garaso ba Tanzania. Niko mkufanya vitu gani? Bayama. Ndio akatupa vile Kongo.
Tulia.
Mbona bako mkunipiga kabisa na kakosa na moto. Si hiyo kosa yangu mko mkunikata.
Tulia sasa. Tulia.
Ndio niko mkusikia.
Unifahamu mimi?
Hapana, si kuyua kaka. Si kuyua kaka.
Uone mimi?
Si kuyua kaka wangu.
Unijui mimi wewe?
Si kuyua kaka.
Unijui eh?
Si kuyua.
Unifahamu?
Si kuyua kaka. Si kuyua kaka.
Wewe wanifahamu nifahamu?
Si kuyua kaka. Si kuyua kaka mkubwa.
Wanifahamu nifahamu?
Si kuyua. Si kuyua kaka.
Oya.
Tulia, tulia, tulia.
Bako mkuyua kaka Tanzania.
Nakwambia hivi.
Ndio niko mkuta.
Nakwambia hivi.
Nakwambia kutaka kaka.
Umempigia simu Sheri. Umempigia simu Sheri na kumwambia kwamba mimi ni nani? Huyo ni takataka, huyo mlevi, huyo nani, arudi kwa pacho. Wewe unajua kwamba yule demu ananipa nini?
Unizamu yake.
Unajua yule demu ananipa nini?
Mbele mimi kweli niko mkupitia telefoni.
Mungu ifanya vitu gani?
Unajua wewe ni mzuri.
Baba ndo makongo mote ni mazuri.
Unajua wewe ni mzuri.
Bana mbona mko kunifanya hivyo? Mimi sina kama problema na moto.
Kwa hiyo wewe huo umbea wako ndio umekufanya kwamba wewe siku ya leo ndio umeingia 18 yangu.
Sikiliza basi wewe.
Niko mko batu baba.
Ongea na nani?
Ndio mko mko ni bako mko nichoma na mko ni waga presida.
Ongea na nani? Ongea na nani? Ongea na nani?
Presida wangu Batanzania ni watu moya matatu.
Oya.
Bango mko ni sina ka problema na mtu.
Nisikilize. Nisikilize.
Ndio niko mkusikia katu.
Sikiliza basi, tulia, tulia, tulia.
Niko mkubasikia, niko
Haya.
Tulia.
mkubasikia.
Ninaomba usimame.
Ndio niko mkusema. Niko mkusema baba. Ndio niko mkubachunga.
Nakuomba usimame.
Ndio niko mkusema.
Kwa sababu ya umbea wako.
Niko
Unaelewa? Kwa sababu ya unyoko wako. Watu kwa nyinyi tunawapenda sana.
Jani niko mkubali.
Umeelewa? Na siku ya leo ndio umeingia 18 yangu.
Siyafanya kako kwa mtu.
Sasa basi hapo nisikilize.
Ndio niko mkusema.
Hapo ulipo yani. Hapo ulipo. Hapo ulipo. Nataka unikatie mauno. Unaelewa? Nini? Kata mauno.
Mnataka mkulitoma moto.
Umeelewa?
Njoo vile.
Kata mauno nyimbo yote ile.
Njoo vile.
Umeelewa? Sasa usiponikatia vizuri nakufyeka mwanangu. Umeelewa?
Njoo vile.
Mimi nakufyeka, mimi nakukili mwanangu. Mimi nishachoka.
Njoo vile. Njoo vile.
Ushasoma?
Ndio niko mkuta.
Ushasoma?
Ndio niko mkubali.
Mimi nakupoteza mwanangu.
Na kwa kubasikia.
Takataka mimi. Takataka mimi.
Siyasema.
Bwege mimi.
Siyasema.
Kata mauno wewe. Kata mauno basi.
Play, play huku unacheza, huku unacheza. Imba, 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 imba. Imba.
Nyimbo gani? Ndio mkuimbaga nyimbo gani?
Unatoka wapi?
Kongo.
Imba.
Wewe masepetu. Kata mauno wewe nini wewe mtume? Hivi bwana nini una nini kata huko?
Hakuna kata ile nani? Mukama.
Kata mauno, kata mauno.
Niko mkonyo.
Sio tuzingua, kata mauno.
Bosi bwana tuzingua afu namwangalia hivi hivi mwanangu.
Ndio niko mkakata.
Tupe burudani, tupe burudani, tupe burudani.
Ndio kuimba hiyo.
Tupe burudani.
Oh yeah.
Hujui kuimba?
Oh yeah.
Kata mauno wewe, kata mauno.
Baby, kama nilivyokuambia, kwa sasa sina sehemu ya kuishi, sababu pale nilipokuwa naishi pale, tarehe 1 nadhani kodi yangu ndo inaisha. Sasa sijui kwa hapo unanisaidiaje?
Kwa maana yake mwisho wa mwezi huu inakuwa kodi yako imekwisha.
Ndio.
Tarehe 1 unatakiwa ulipie kodi mpya.
Ndio.
Shuba miti. Gertrude mpenzi wangu.
Ndio.
Nashukuru umenikumbusha swala hilo. Huko nyuma ulishawahi kuniambia tayari. Lakini kila siku nilikuwa ndani nazunguka, nilikuwa sijui tarehe gani itakuwa mwisho wa kuishi pale. But so long umeniambia na kuhakikisha kwamba sina shaka. Kabla tarehe hiyo kufika utakuwa umepata sehemu nzuri sana ya kuishi ambayo ina kila kitu ndani. Wahenga walisema ukipenda boga, penda na ua lake. Sasa siwezi kuwa na enjoy, unanistarehesha, nasikia furaha kuwa na wewe, afu nikuachie unahangaika kwa ajili ya sehemu ya kulala hapana. Shaka ondoa baby. Okay?
Asante mume wangu.
Ndio maana leo nimekuja kwako Swahili tunywe huku nione mazingira yako yakoje. Tuendelee kuelewana zaidi. Eh?
Asante hani wangu.
Thank you, thank you.
Nimeenjoy, nimefurahi kusikia hivi.
Cheers. Cheers.
Cheers.
Shoga yangu, mguu huu mguu wako na shida, sijui utanisaidiaje. Shida yangu 20,000 tu, yani ukinisaidia nitashukuru shoga yangu, yani nakuomba.
Ndugu yangu. Yaani mimi hapa ukiita tu 20,000 naitika be. Sina 20,000. Biashara ngumu, mambo hayaendi. Ndio maana unaona mpaka saa hizi niko hapa. Ila kama unataka fungu la dagaa nikufungie shoga yangu, nitakukopesha. Nakukopesha kama unaenda kusongea ugali, kama unaenda kupika wali wa maji ili uweze kustiri tumbo shoga yangu.
Umenichosha kweli wallahi. Shoga yangu, yani wakunifanyia hivyo mie?
Sasa nakuchosha mimi, nakuchosha shida yako. Mbona nichanganye? Nimekujibu shoga yangu, 20,000 sina. Sina, kajaribu kwengine, mimi sina. Hela bibi imevaa matairi. Inakimbia.
Mbona saizi? Kwema kabisa.
Salama.
Nadhani ndio huyo.
Hapana.
Ah, kiongozi. Twende kituoni. Kuna jamaa mako sababu. Twende kituoni tunakuja sababu.
Maelezo yote kituoni.
Hapa hamna maelezo, twende kituoni.
Nisikilizeni.
Tuokoe muda kiongozi, tuokoe muda.
Nisikilizeni. Hamwezi mkachukua rahisi. Ninaomba mniambie kwamba tatizo ni nini.
Mambo yote utaenda kuyajua kituoni. Hamna shida kabisa.
Haina haja kuuliza maelezo, twende kituoni.
Twende kituoni.
Hebu nisikize.
Mama samahani.
Acha ubishi, nisikize, acha ubishi.
Nisikilizeni kwanza. Nisikilizeni
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Acha ubishi. Nadhani hivi tu mwenyewe umeona.
Tusibishane.
Twende kituoni.
Twende.
Ninahitaji kufahamu. Ninahitaji kufahamu kwanza.
Maelezo hapa hakuna.
Twende kituoni tena kueleza.
Maelezo ni kituoni.
Ninahitaji kufahamu kwanza.
Tusikilizane basi kiongozi, hebu tusikilizane basi.
Usitumie nguvu, wewe una nguvu ya kushinda serikali. Twende kituoni wewe.
Mama, nisikilize.
Unataka bei gani?
Kituoni bei gani? Hapana mamangu, sijali. Sasa mamangu mbaya. Ah, twende kituoni mama. Mbona sehemu salama tu ile? Ah, hebu twende.
Karibu. Shikamoo.
Marhaba, fai tumekuta bibi. Mimi shida yangu ni hii funguo. Aidha una pesa sasa hivi unipe, kama huna utoke, kuna mtu mwingine hata kuingia huko.
Baba, silikuwa kesho baba.
Kesho nini unanipangia kuingia hapa, nyumba si ya kwangu? Nasema kama una pesa nipe, kama huna anaingia bibi sasa hivi hapa ndani. Na kwa pesa ambazo nakudai humu ndani leo hakitoki hata kitu kimoja. Salimia huko unakokwenda.
Wasalimie.
Yaani ningejua siku ile ile ningempa namba yangu ya simu huyo mzee. Alafu na Pucha yuko polisi, mimi sijui nitakuwa mgeni wa nani.
Oh, wow, baby.
Unaona? Eh?
Pazuri, ndio maana nakupenda.
Hapo hujanyoka mimi. Hapo kuna kwa raha hapo. Na muda wote nitakuwa niko huru kuja kukuangalia. Okay?
Thank you so much, Habi.
Haya, bye.
Nimeenjoy, nimefurahi.
Wewe jinyome.
Oh.
So watu wanakuwa na nyumba za watu wakuanda hatoe hela, ukiwaambia wanakuwa na nyodo. Mimi sitaki mtu mwenye nyodo.
Asante, asante mpenzi wangu.
Ah, nice. Okay.
Nakupenda.
At least nyumba imekuja kwa mwenye nyumba mwenyewe.
Yaani na mtihani mie.
Wewe bado tu shoga yangu umeng'ang'ana una yale yale ya mwaka jana. Mimi nimekwambia ndugu yangu. Mimi mwenyewe si hayati si mamati. Sasa wewe nakuweka wapi?
Si hapo unapokaa shoga yangu.
Mimi nakaa chumba kimoja. Shemeji yako akija umo umo. Hatena na wewe umo umo. Jamani, inaelekea kweli?
Shoga yangu ni stiri, shoga yangu akufai kwa jua ndiye rafiki.
Sijakataa, lakini si kwa wewe kwenda kukuweka kwangu. Maana kikuweka kwenye chumba changu shoga yangu wewe tena, huo utakuwa si ushoga bali utakuwa mke mwenzangu. Na rangi yako hiyo tena cha mtume. Ah, sikufichi. Pako kuweka shoga sina. Hapa unavyoniona hapa naganga njaa. Mwenyewe nyumba hii kashauza. Hivi nimepewa muda tu hapa nakaa kwa muda. Mimi na wewe tu ya juu wenye nyumba zao mjini. Haya. Uje tu kesho na kesho kutwa ili banda ukilikuta limeporomoshwa usishangae.
Shoga yangu, angalia wewe ndio ulinisababishia pia haya.
Aka nikusababishie mimi kwa sababu gani? Kwa kuwa yametota. Yangenawiri ingekuwa bahati yako shoga yangu ya mtende sukari ya kuzaliwa eh. Mehalua sukari kutiliwa eh. Mimi nimekushauri na wewe una akili zako, ulishindwa kuongeza za kwako. Eh? Imekuwa leo mimi nimekushauri. Msaada mimi na wewe shoga kuweka kwangu sina. Ila hilo mimi mwenyewe ndugu yangu natanga tanga shoga yangu kama ndege alokosa kiota. Ila mti anadanda. Sasa tena nikakusaidie na wewe mwenzangu, una mikono, una macho, una miguu. Msaada gani unataka kutoka kwangu shoga yangu asole lawama?
Ah,
Mungu wangu ya Rabbi nistiri mie jamani, nitaenda wapi mie, nitaangukia wapi ya Rabbil Alamina mimi maskini.
Laitani ningejua hujakishatokea shoga yangu. Kwa hiyo ilishatokea sasa unajuta. Haya.
Kweli ya laitani kuntu turabu.
Kabisa shoga yangu, usinitilie huzuni ukantilia mikosi kazi yangu, biashara yangu hapa tena. Ukaharibu siku. Mimi ndio nishakujibu kukusaidia siwezi.
Nitaenda wapi misheri mie?
Uende wapi? Mwana kuyataka, mwana kuyapata, na mwenye kiranga haliliwi wala haekewi matanga. Njia ile shoga yangu uliyokujia nayo ile ndio ufanye kurudi nayo. Niko kwenye biashara mpenzi, biashara haitaki mdomo eh. Fanya kwenda. Rudi tena chuoni ukajifunze tena alifu kwa ujiji shoga yangu. Naona kama mafunzo ya mwalimu ulikuwa hujayakariri vizuri eh? Ulivyoyaanza uliona matamu eh? Sasa kumaliza unaona machungu. Mwanamke mzuri dada, ila tabia huna. Leo nyumba yako umeivunja mwenyewe. Mwanamke mjinga uvunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Unakuja saidie, niweke wapi? Ushaharibu yako atakuharibu na yangu. Wapi? Ah, utaiona June Julai. Nipishe mie. Ulifikia mwanamke nywele au mwanamke chura? Mwanamke tabia. Tayari. Si umeachika nisaidie, nikusaidia na mikono na macho. Uje kuniibia mie mume wangu. Wanaume wenyewe hawa zipu zao ziko mbele. Kwenda.
Ni mwenzio namna wewe.
Unasemaje?
Mwenzio mimi namna wewe.
La, nitakuangusha. Namalizia hapa. Sitochelewa, nitakuja. Kiwango safari imekufa.
Kazi za usiku mume wangu za nini? Wewe umekuwa mlinzi.
Kwa nini tunafanya kazi sasa na walinzi?
Unasema?
Ni kitu ofisini sasa hivi.
Unaondoka chai tayari.
Nitakunywa bila safari.
Njoo huyu hata kidogo.
Sio lazima.
Mume wangu, hivi jana umenifanyia nini?
Bosi, nikomana na stress, mama nimechoka na stress.
Kwa nini unaninyima haki yangu ya ndoa mume wangu?
Nikomana nimechoka na stress.
Kwa hiyo hizo stress zako ndio zininyime mimi haki yangu? Mimi sikubali, safari nitaenda kukushtaki kwa wazee, siwezi kukubali.
Ikiwezekana nikamwambia hata Mungu akusaidie. Usijali. Inuka, inuka. Hata mimi hapa nilikuwa natoka hapa nilikuwa nakufuata wewe. Nikusamee mke wangu. Nikusamee yameisha. Kweli yameisha.